Za magonjwa ya milipuko, basi mahali hapa palitumika kwa muda kama kambi ya magonjwa ya mlipuko na hasa ilikuwa ni kambi ya kipindupindu. Lakini kwa kuzingatia uhitaji wa huduma za afya kwa magonjwa mengine sasa, kwa maana ya kata ya Iganzo, bado tulisimamia paendelezwe tupate zahanati, na mpaka sasa tumekwisha kuanza kama zahanati. Kuna baadhi ya huduma tunaanza kama ni ya mama na mtoto, lakini kwa pia magonjwa mengine tunatoa huduma hapa. Kwa kuendeleza kituo hiki, hapo mbeleni tuna shughuli ya kujenga fence kwa ajili ya kukinga hili eneo, lakini pia tuna mpango wa kuongeza eneo kwa maana ya kununua huko mbele ili tuwe na nafasi kubwa zaidi. Lakini kwa majengo yanayoendelea, hapa ni jengo la afya ya uzazi na mtoto. Kwa nao bado tunaendelea na kwa ajili ya kulimalizia ili tu tunatoa ile huduma ya RCH tunaita kwa ajili ya hapa. Lakini kabla ya kwenda mbele zaidi, nadhani ningeweza kuwatambua ambao mko nao hapa mbele. Kwanza nimkaribisha kiongozi wa chama ajitambulishe.
CCM oye! Tulia safi! Ndugu mgeni rasmi, mimi kwa jina naitwa Jumanne Kulwa Mbeshi, katibu wa CCM kata hii ya Iganzo. Karibu sana. CCM safi! Ujio wako naamini ni kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Halmashauri ya Jiji tuko baadhi.
Blandina Sagama, muuguzi katika kituo hiki cha Iganzo.
Mimi naitwa Queen Mwakijambile, ni mganga mfawidhi wa hiki kituo cha Iganzo. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Nazareth Dickson Msokwa, mtendaji wa mtaa Mkuyu na Mwambenja, vile vile na kaimu ofisi ya kata. Karibu.
Asante sana. Na mkuu wa jiji, lakini pia namwakilisha mkurugenzi kwa muda huu. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama halmashauri ya jiji tunaendelea kukupongeza sana, lakini pia kukushukuru kwa kutekeleza ilani ya chama hasa kwenye swala la afya. Ni mara kadhaa, haihesabiki kwa sasa, ni kwamba umefika mara nyingi kutusaidia kwenye masuala ya kijamii, hasa idara ya afya. Iganzo oye! Jamani, nafikiri tiba ya matatizo yetu tunaendelea kuipata na Naibu Spika bado yuko sambamba na sisi. Kwa tumkaribishe kwenye eneo letu, lakini tumpe nafasi afanye kile ambacho aliplani kufanya kwa siku ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, karibu sana.
Mganga mkuu wa jiji na mganga wetu wa kituo hiki hapa cha Iganzo na pia mwakilishi kutoka ofisi yetu ya kata na wawakilishi wengine kutoka ofisi ya jiji na kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu wananchi, habari za asubuhi. Nimefurahi kuwaona. Siku ya leo Tulia Trust imetembelea hapa Iganzo kwa ajili ya kutoa kitanda cha kujifungulia kina mama, lakini pia tumeleta mashuka 20. Amina. Na pia vifaa vichache kwa ajili ya kujisitiri kina mama waliojifungua. Amina. Miezi kadhaa iliyopita walipita hapa vijana wa Tulia Trust na wakaelezwa changamoto zilizokuwepo, na baada ya kuelezwa hizo changamoto basi tukaenda kujipanga na kutafuta wadau mbalimbali ili tuweze kuja hapa kuleta hicho kitanda ili kina mama waweze kuhudumiwa hapa, wajifungue sehemu karibu, na wale ambao hawawezi kujifungua hapa basi wataenda sehemu nyingine, lakini wale wanaoweza kuhudumiwa hapa waweze kuhudumiwa. Lakini pia ili wawe katika hali ya usafi tumeleta na mashuka 20, na ni mashuka mazuri kabisa, mtayaona hapo, tutakabidhi sasa hivi. Tunaamini kwamba wahudumu wetu na madaktari wetu walioko hapa watatusaidia ili vifaa hivi viweze kutumika kwetu sisi Wanaiganzo, lakini pia hata majirani zetu ambao kwao huduma kama hii ina.
Inaweza kuwa haipo, lakini wataipata hapa. Na hii iko sambamba kabisa. Nimefurahi kumwona kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi hapa. Tunafahamu kwamba katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tunataka kumfikishia mwananchi huduma karibu. Sasa tukifanya jambo kama hili ni katika kuendeleza juhudi za serikali ya awamu ya tano kuhakikisha tunaboresha mazingira ya afya, na hasa katika kuhakikisha mama changamoto anazokutana nazo anapokuwa mjamzito, basi unampunguzia ule mzigo, ni pamoja na kusogeza huduma ya kujifungua sehemu alipo huyo mama ili asiende mwendo mrefu. Kwa hiyo tuwaombe wahudumu kwamba kwanza tunawashukuru kwamba mnafanya kazi nzuri, mnawahudumia wagonjwa hata katika mazingira wakati mwingine magumu, lakini kama hivi tukileta vifaa tunatamani sana kina mama basi wahudumiwe vizuri na wapate zile huduma zinazostahili maeneo yaliyo karibu na kwao. Lakini taarifa tulizonazo hapa ni kwamba mko vizuri na watu wanahudumiwa vizuri. Nafahamu hatuwezi kumaliza changamoto zetu zote siku ya leo, lakini tutaendelea hapa na pale kuendelea kushirikiana na wananchi, kuendelea kushirikiana pamoja na nyie watoa huduma na upande wa jiji pia, ili kuhakikisha jiji letu linakuwa katika mazingira ambayo kila jiji lingine linazo hizo huduma, na sisi hatutaki tupate changamoto kama zile zilizo maeneo ambayo yako pembezoni. Hata pembezoni tutayafikia, lakini tumeanza na hapa. Kwa hiyo ndugu zangu Wanaiganzo, tujitahidi kutoa ushirikiano kama hivi ambavyo majengo yanaendelea kujengwa hapo na uhitaji bado upo. Tunapofuatwa kwenye kuchangia, basi tuendelee kuchangia, kwa sababu wote kama jamii tunataka huduma tupate karibu za afya, tusiende mwendo mrefu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niko tayari kwa ajili ya kukabidhi hivyo vifaa tulivyovileta siku ya leo.
Tulia,